VibrationTV, burudani masikioni pako.
Karibu sana VibrationTV, Jendelma TV pamoja na Drama TV, na leo ni siku ya kupiga story na braza yangu, ni moja kati ya wasanii wa gospel ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa nyumbani kwetu, anaitwa KEYVIN HERRY. Leo ni siku ya kupiga naye story mambo mawili matatu kuhusiana na kile ambacho ulikuwa unakitamani kukisikia wewe mwanafamilia kutoka kwake. Nikukumbushe tu official video ya kazi yake ya Umenijaribu itakuwa out leo, na ndio tunaenda kuzungumza naye atuambie mambo kadha wa kadha kuhusiana na video yake hiyo ambayo anaenda kuitoa leo. Wewe kama mwanafamilia wetu, kaa karibu tu na Drama TV, VibrationTV pamoja na Jendelma kwa ajili ya matukio yote muhimu. Subscribe, like, comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Mimi niite Blue Boy, behind camera niko director Say.
Majina yangu ninaitwa KEYVIN HERRY, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Leo nimepata nafasi ya kukutana na VibrationTV, Drama TV, Jendelma TV, na pia ninashukuru kwa uwepo wenu. Mungu awabariki sana kwa sababu bila nyinyi mimi siwezi. Asante sana.
Ya, bana, kazi yako hii ya mziki ulianza lini?
Nilianza tangu nilikuwa na miaka 18 ndo nilianza kuimba muziki wa Injili.
Ulianzia hapa hapa Chechenia, aidha kuna sehemu nyingine ulianzia?
Yes, nilianzia hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani. Na katika kazi yako hii ya kimziki umeshaandaa kama nyimbo ngapi, za albamu ngapi?
Yeah, of course. Albamu nimeshaandaa albamu moja ambayo ipo released, ambayo ipo out now sasa hivi. Nyimbo ambazo hazipo kwenye album ni 10 ambazo zipo out now. Yeah, yes.
Yeah. Na katika kazi yako hii ya mziki tokea jinsi ulivyoanza hadi hapa ulipofikia, je, unajisapoti mwenyewe kwa kuingia studio, aidha kuna mtu yeyote yule anayetoa sapoti kwa ajili yako?
I wish ninapambana mwenyewe, nina force mwenyewe. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ninaamini kwa kipindi chote hichi ananitafutia watu sahihi kwa ajili ya hichi ninachokifanya.
Ndio.
Yeah, yes.
Sawa, kwa upande wa tukienda kwa upande wa familia yako, baba, mama, je, kwa kazi hii yako ambayo uliyoanzisha ya kimziki, wao kama wao wanaichukuliaje namna gani?
Cause wana support, ninamshukuru Mungu kwa sababu wamekuwa ni watu ambao disappoint kila wakati wakiniambia cause pambana tu, wakati ukifika Mungu atafanya.
Vipi lakini umeoa?
Hapana, sio.
Bado hujaoa?
Hapana.
Kwa nini?
Cause ni mtu najikeep sana na huduma kuliko mahusiano. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya hilo.
Sawa, na katika kazi yako hii ya kimziki, tunaona umejibezi kwenye gospel sana. Kwa nini hakuenda kwenye bongo? Kwa sababu kuna vijana wengi sana wanajibezi kwenye mziki wa bongo flava.
Nadhani ni wito kwa sababu kila mtu ana vile ambavyo yeye ameitwa. Kwa sababu mimi nadhani nimeitwa kwa ajili ya kuinjilisha, ala sio kuburudisha. Kwa hiyo ninamshukuru tu Mungu kwa hilo.
Kwa mfano kunatokea msanii wa bongo flava anataka kukusapoti wewe kama wewe. So ni msanii wa bongo flava, wewe ni wa gospel. So inakuwaje? Inaweza ikawa ni vizuri hizo?
Wametokea meneja, sio wasanii, meneja ambao walitaka nifanye Bongo Flava. Mtu amekuja anasema bwana, ukifanya Bongo Flava hata mwezi haupiti, tufanye mdogo wangu, lakini imekuwa ngumu kwangu kwa sababu mtu unaenda na kile ambacho unaweza kukifanya. Sio kwamba anashindwa kufanya Bongo Flava, lakini sio wito wangu, yani haingii ndani yangu yani basi.
Kwa mfano kunajitokeza msanii anataka kupiga na wewe featuring ni wa bongo flava, hiyo inawezekana kwa sababu tunaona hapa Tanzania kuna wasanii ambao wanashirikiana na wasanii wa gospel, wanashirikiana na wasanii wa bongo flava, wanafanya hivyo. Kwako vipi?
Kama Mungu ameamua kuwafikia watu wengi kupitia mimi na yeye kwa wakati huo, nitafanya. Nitafanya. Kama Mungu ameamua iwe hivyo, nitafanya. Yeah, yes.
Okay, pia tumeona official audio ambayo ni coming soon.
Yeah, yes.
Ningependa kufahamu ile ni official audio itatoka lini na itakuwa out muda gani?
Tena niseme Shalom ni nyimbo ambayo inaitwa Umenijaribu, itakuwa out now usiku wa leo. Kwa hiyo ninahitaji support yenu, fans kusubscribe, kulike na kushare na comment.
Okay, pia tungefahamu support kubwa ambayo ilitumika kwenye ule mwimbo kama unaitwa, nikumbushe tena.
Umenijaribu, Umenijaribu, yeah, yes.
Umenijaribu. Tungependa support imetoka kwa nani? Labda ni wewe peke yako ambao umefanya kila kitu katika mwimbo ule.
Cause ni ujumbe ambao kila mara ndani yangu ulikuwa unazungumza. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilijitahidi sana kuforce ili uwafikie watu. Hakuna support yoyote ile kwa sababu unaweza kumshirikisha mtu. Kama nina wimbo huu, kwa sababu natamani uwekeze basi ili ufikie watu, lakini inakuwa ni ngumu.
Ni ngumu. Kwa hiyo nilijitahidi sana mpaka leo ninaenda ku release, namshukuru Mungu sana.
Tukiangalia kwa upande wa kutunga wimbo, ya kuna wasanii wengi sana wanatungiwa wimbo.
Yeah, yes. Yeah.
Wewe kama wewe, kuna mtu ambaye anakutungia wimbo aidha ni wewe mwenyewe?
Ninamshukuru Mungu cause amenipa kipaji na pia ananipa ujumbe kila wakati. Kwa hiyo nyimbo zote nina create mimi mwenyewe. Yeah, yes.
Okay, labda hapo hapo niwe na mimi la kuongezea. Tukiangalia ngoma yako ya Umenijaribu, ni moja kati ya track ambayo umeiandaa sana kwa makubwa, tofauti na track zako ambazo tumezizoea.
Yeah, yes. Yeah, yes.
Je, ngoma ya Umenijaribu umekuja nayo kwa yani tukipima ngoma ya Umenijaribu na ngoma zako nyingine, kuna utofauti upi ambao umekuja nao kwenye hii track?
Yeah, yes.
Kwa maana ni kama track ambayo umeiandaa kwa makubwa zaidi kuliko tulivyokuzoea.
Yes, utofauti ni mkubwa sana, utofauti ni mkubwa sana kwa sababu sikuwahi kufanya hichi ambacho ninakifanya sasa hivi. Cause hata watu wenyewe wanaona. Cause natamani watu wafike tu YouTube waangalie, wataona utofauti mkubwa kwa sababu mimi mwenyewe pia naendelea kubarikiwa na wimbo kila siku. Yeah, yes.
Jana katika uimbaji wako, je, una kundi aidha unajitegemea peke yako?
Ni mwimbaji binafsi. Mwimbaji binafsi, nimeamua kutumika na Mungu hivyo.
Kwa mfano kunajitokeza msanii wa gospel mwingine hapa, wasanii ni wengi sana hapa Checheni, kunajitokeza mwingine ashirikiane na wewe, je, inaweza ikawa ni vizuri aidha?
Yeah, yes. Wametokea wengi lakini imekuwa ngumu kwa sababu safari nilianzisha mwenyewe. Kuongeza mtu mwingine inakuwa ni ngumu sana. Sio kwamba ni uchoyo, lakini imekuwa ni ngumu kwa sababu gani? Kuna hali ambayo nishaitengeneza hapo nyuma. Kucreate kundi inakuwa ni ngumu. Ninaweza kucreate kundi ambayo mimi naweza kawa ninaisimamia, lakini sio kufanya na mimi, inakuwa ni ngumu zaidi.
Okay, ningependa kufahamu kitu kimoja, maana kwa maneno yako unaonekana kama unahitaji support ya management au kwa vitu vyovyote, promotion na vitu vingine.
Yeah, yes. Yeah.
Ningependa useme neno moja kwa watu ambao wanaokuangalia, ambao wana promoter wala ambao wana manager ya yoyote yule ambaye atajitokeza kuhusiana na jambo lako hilo.
Jamani, nina huduma ndani yangu, nahitaji support. Nahitaji support cause natamani watu waje kuwekeza kwangu kwa sababu ninaamini mimi ni matunda, ninaweza kuzaa, nikawafikisha watu wengi zaidi, kuwafikia watu wengi zaidi na nikafikia malengo, pia nikawatajirisha wale watu ambao wako nyuma yangu kupitia jina la Mungu. Kwa hiyo nahitaji watu wakaje kuwekeza kwangu.
Okay, kwenye maneno yako umekuwa ukiongea sana kwamba wimbo Umenijaribu ni wimbo ambao una ujumbe.
Yeah.
Kwa kifupi tu unaweza ukatuambia kwamba una ujumbe gani kwa watu?
Unajua watu wanapitia situation ngumu sana kwenye maisha na watu wanajaribika sana kwenye maisha. Kwa hiyo ni ujumbe ambao utakuja kumfariji mtu mmoja ambaye haelewi maisha, haelewi nini, amepitia situation ngumu, amefiwa. Cause ninaamini ni ujumbe ambao unakwenda kuwafariji watu zaidi.
Ya pia tukiangalia coming soon ya Umenijaribu, ya kila mtu huwa anatoa mwimbo kulingana na maisha yake, labda kuna kitu ambacho kimekujaribu kwenye maisha yako hadi ikafika stage ukatoa wimbo ambao unaitwa Umenijaribu. Unaweza ukatuambia lipi kuhusiana na jambo hilo?
Mara nyingi ninatoa wimbo sio kwamba ninapewa neno na Mungu kwamba bwana nimekuambia imba hivi, hapana. Ni kutokana na situation ya maisha ambayo ninaishi mimi na ninayaona watu wanavyoishi. Kwa hiyo ndo ninatoa wimbo ndani ya ile, kwa sababu naamini Mungu anaweza kukupa wimbo kutokana na maisha anavyoyaona watu wanavyoishi. Kwa hiyo ninaamini ni nyimbo tu ambayo ilitokea kutokana na situation ambayo nilipitia na ninayoona watu wanavyopitia.
Ya na katika huo wimbo ambao utakaotoka leo, je, ni audio aidha ni video?
Ni video official.
Ya na nani ambaye aliyekusupport zaidi sana?
Yes.
Unajua kutoa video ni gharama kubwa sana.
Niliforce, yani niliforce tu, unajua unaongea na director, jamani nisaidie nini. Cause ni vitu tu vya kujinyenyekeza na kuomba, na Mungu pia anatoa kibali, namshukuru sana.
Ya hivi watazamaji na wafuatiliaji wangetamani kidogo wasikie katika nyimbo zako, ukitupatia kionjo kimoja ili wapate kuamini, ingelikuwa ni vizuri.
Okay. Anakwenda kutoa coming soon ya huu wimbo ambao unatoka jioni. Laiti kichwa kingekuwa maji na macho kuwa chemi chemi ya machozi, ningelia mbingu lilipo barika, naliamini kuona wingi wa mvua, bali nalipokea uchache wa manyunyu. Kama Ayubu yote ukayaondoa kwangu, ukaniachia madunda. Ninapokosa wa kunitibu, tabibu kaewe.
E bana, inapendeza sana. Hivi katika wasanii wa gospel hapa Tanzania, ni msanii gani ambaye unakuwa unamfuatilia sana uimbaji wake?
Yeah, of course. Obby Alpha.
Obby Alpha ndo mtu ambaye nina role model. Simfuatilii uimbaji, nafuatilia vile anavyofanya. Because anafanya vizuri sana na natamani siku moja nije kuwa kama yeye.
Ya, na ni msanii gani ambaye ukipata chance ya kufanya naye collab hapa Tanzania ya uwaga unatamani ni msanii gani awe wa kwanza?
Obby Alpha. Obby Alpha my brothers, kweli mara nyingi sana ni mtu ambaye nina wish kufanya naye. Yeah.
Okay, labda imetokea kuna mtu ambaye anataka akupe support, labda unahitaji support gani kiupande wako binafsi?
Zaidi sasa hivi nahitaji management. Yaani mtu aje awekeze, atoe pesa yake ili kufikisha kipaji hichi mbali zaidi.
Okay, tukiona una kipaji ila imejitokeza management imekumanage hivi, unaweza ukawadhairisha kivipi kama una kipaji, au labda unaweza ukafanya kitu gani kikubwa ili wajue kwamba unaweza?
Cause ni bidii tu, naweza kuonyesha bidii ile anayoifanya. Cause kila mtu anaona, kuna watu wengine mpaka sasa hivi wanajua mimi na management kutokana na bidii ninayoifanya kwenye huduma. Lakini sio kwamba na management, ni vile tu kwamba nina wish, ninatamani nifike mahali lakini sina support nyuma. Cause kutokana na bidii yangu niliyokuwa nayo ninaamini kwamba kuna watu wakiwa nyuma yangu ninaweza kufika mbali zaidi.
Ya, kwa mfano wewe haujaoa, ikifikia kipindi ukichukua mwanamke, kuna waimbaji wengi sana akifikia kipindi cha kuchukua mwanamke anazima kufuatana na majukumu.
Yeah.
Wewe kama wewe unalipangiliaje hilo?
Yeah, of course. Ya kwanza sina muda wa mahusiano cause na nimejikeep busy sana mambo ya uimbaji. Cause hata ule muda wa kukaa nikafikiria kwamba ninaweza kuwa na mahusiano ni muda ambao unachukua muda mwingi sana nipo studio. Kwa hiyo ni ngumu sana kufikiria kwamba niwe na mahusiano au niwe na mwanamke. I wish mimi ni mwanaume ninaweza kupenda, lakini najiepusha sana na muungano sana wa kuwa na wanawake ama kukaa na wanawake pamoja, kwa sababu ninajua itatokea nitapenda, inaweza kuishi kwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo ninajiepusha sana ili tu kwamba nifikie malengo.
Okay, labda kuna msanii ambaye anajitokeza ambaye ni wa Bongo Flava hivyo hivyo, ya anasema kwamba anahitaji collaboration na gharama zote ambazo zitafanyika yeye ndo atagharamia. Labda unaweza ukasemaje kuhusiana na hicho kitu?
Nitachukua muda kidogo kufikiria, pia kumuuliza Mungu. Because sio vibaya, lakini collaboration inamaanisha nini? Ni masuala ya tunamwimbia Mungu au tunaimbia dunia? Because nitasikiliza kama tunaimba kuhusu Mungu au kuhusu maisha. Unajua kuna zile terms za maisha ambazo hazipo kidunia au hazipo kimungu sana, ila tunazungumzia maisha tu. Because tunaweza kufanya, lakini akija kwamba tufanye Bongo Flava, tuimbie wanawake, tuwasifu wanawake, itakuwa ni ngumu zaidi. Yeah.
Ikija kwenye swala la kuwaimbia wanawake, kuwasifia wanawake itakuwa ni ngumu. Labda hapo hapo ningekuwa na swali kidogo.
Yeah, yes. Yeah, okay.
Unajua inakuwa ni ngumu sana kwa vijana kama alivyotangulia kusema hapo, kujikita kwenye masuala ya mziki wa gospel na kuacha mziki wa Bongo Flava ambao kidogo kwa siku hizi vijana wengi wanakuwa wanaufanya.
Yeah.
Wewe ni kipi ambacho kilikuvutia zaidi mpaka ukaamua no, acha nifanye mziki wa gospel?
Wanaofanya, yes. Gospel nilianza kuimba nikiwa kanisani kwa hiyo nadhani nilipenda sana kumtumikia Mungu. Because ningekuwa labda nimeanza kwenye Bongo Flava ndo nikabadilika, lakini nilianza kanisani mpaka hapa nilipofikia sasa hivi. Siwezi kusema kwamba nishai kutoa mapenzi yote kuhusiana na Bongo Flava, hapana.
Okay. Na ni mtu gani ambaye alikuwa ni supporter mkubwa zaidi? Kwa maana kuna uwezekano wewe ukapenda kitu na ukakianzisha, lakini kikawa na misukosuko mingi, kikao kuna njia nyingi nyingi za kukufelisha. Ila ni mtu gani ambaye alikuwa bega bega na wewe kwa kukuambia kwamba piga mziki kwenye gospel unaweza ukafanikiwa?
Ni marafiki. Marafiki mara nyingi walikuwa wananiambia kwamba fanya tu, tunaona unaweza kufanya, fanya tu. Watu pia unaona wana share out kile unachokifanya. Kwa hiyo ule mwitikio ulikuwa unanihamasisha sana kufanya na mpaka leo nafanya hivyo.
Okay, labda ningependa kujua kitu kimoja kuhusiana na future yako katika muziki wa gospel.
Okay.
Labda una future gani katika muziki wa gospel hapa kwetu?
Zaidi nataka niwafikie watu wengi. Nataka niwafikie watu wengi zaidi. Nibadilishe maisha yangu kupitia huu muziki, pia nibadilishe maisha ya watu kupitia huu muziki. I wish. Ndio ndoto yangu kubwa.
Tukienda kwa upande wa studio, studio nyingi sana hapa Checheni.
Yeah, yes.
So ni studio gani ambayo ukiendaga ukitoa ngoma yako naikubali sana?
Studio zote ni nzuri, lakini kuna wale ambao of course naona ndo watu ambao ninalala kwa sababu naona wanaweza muziki wa gospel. Ni kwa Marking Sound pamoja na Tusei.
Yeah.
Okay, labda hapo hapo niwe na la kuongezea.
Okay.
Umesema kuwa ni Marking pamoja na Tuse.
Na Tusei.
Sasa kazi ambayo inatoka leo imefanyika kwa nani?
Ambaye amecreate kazi ya leo ni Marking. Marking ndo amecreate. Namshukuru Mungu sana, amefanya vizuri. Mungu ambariki.
Pia na official video imetoka kwa nani?
Zix, director Zix ndo amecreate.
Okay, tungependa kufahamu kitu kimoja kwa hapa kwetu.
Create videos.
Hivi kiupande wako msanii gani wa kike wala wa kiume wa gospel ambaye unawishi one day utaenda kupiga naye collaboration?
Wa kike. Wa kike sijafikiria, lakini pia wa kiume sijafikiria kwa sababu wote tuko busy. Unajua waimbaji wa gospel hapa nyumbani hatuna ule ushirikiano sana kama Bongo Flava. Kwa hiyo hata ule muda wa kufikiria kwamba unaweza kufanya na mtu fulani unakuwa haupo, kwa sababu sisi wenyewe hatuna yale mazungumzo ya kila muda. Kwa hiyo bado sijafikiria hivyo kwa sasa.
Ya, kaka, tumeshukuru sana.
Okay.
Watazamaji, ni kwamba kijana huyu mwimbaji wa nyimbo za Injili, kitu kikubwa sana anahitaji ni support sana kutoka kwenu.
Okay. Yeah, yes.
Sasa unapoona video kama na hii, usisahau kusubscribe, like, comment pia na kushare.
Yeah.
Asante sana.
Okay, na mimi Omar Mustafa, labda neno la kumalizia kwa mashabiki wako wa Drama TV pia na mashabiki wako ambao watafuatilia mwimbo wako kwa leo.
Jamani, nahitaji support yenu. Nyimbo itakuwa out now usiku wa leo. Nahitaji subscribers yenu, msubscribe, kulike, kushare na comment kwenye account yangu. Enda YouTube andika Kevin Herry utanipata. Asante sana.
Okay, labda hapo hapo na mimi niwe na la kumalizia la kusema kuwa watazamaji wetu wa Vibration TV popote mlipo, popote mliko, yani popote pale, mkae mkisubiri video ya brother yangu hapa Kevin Herry.
Yeah, yes.
Ni msanii wa Injili ambaye anafanya mziki mzuri hapa nyumbani kwetu. Amesema kwamba leo usiku official video itakuwa out.
Yeah.
Ni wewe tu na bando lako, ni wewe na wifi yako kwa ajili ya kumsikiliza.
Yeah, yes.
Labda una la mwisho la kumalizia malizia?
Ninawashukuru Vibration TV, nashukuru Drama TV, TV zote zilizoko mahali hapa ninazishukuru. Cause hii endelee kwetu, cause kuendelea kuisupport gospel. Msikae tu, msilale tu kwenye Bongo Flava, gospel na wenyewe wanafanya vizuri. Muendelee kutusupport, itakuwa ni vema sana. Asante sana.
Pia hivyo hivyo watazamaji wa Jendema TV, hii ni Jendema TV. E bana, kwenye channel yetu fanya kusubscribe, like, comment pia na kushare.
Yeah, yes.
Asante.
Asante.
Okay.
Vibration TV, burudani masikioni pako.